Na mtazamaji, saa chache tu baada ya waziri wa biashara na uwekezaji Mheshimiwa Moses Kuria kuweza kurusha vitisho na maneno makali dhidi ya NTV na Nation Media Group kwa ujumla kuhusu ufichuzi wake wa hivi punde ambao umefichua jinsi Wakenya walivyoweza kupoteza takriban shilingi bilioni 6, kituo cha kitaifa yani Nation Media Group kimemtaka waziri mkuu wa Mount Kenya kuwashtaki rasmi katika mahakama na sio kurusha vitisho na maneno katika mahakama ya sheria na kuacha kutoa matamshi ambayo yanaweza kudhuru sifa ya wafanyikazi wa vyombo vya habari. Katika waraka wa kurasa 2 ambao umetumwa kwa vyumba mbalimbali vya habari, NTV pia imemwonya CS huyo na kuongeza kuwa amekuwa kwenye vitabu vibovu tangu mwaka wa 2018 alipomtusi mmoja wa wanahabari waliokuwa wakimhoji wakati wa mkutano wa hadhara. Pia vyombo vya habari vilifichua kuwa CS Kuria ndiye aliyewaomba Wakenya kususia kununua magazeti mwaka wa 2020, lakini matukio hayo yanakuja wakati kukiwa na ripoti ambazo hazijaweza kuthibitishwa kwamba mashambulizi ya CS Kuria dhidi ya vyombo vya habari yamesababishwa na wasiwasi chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, una lipi la kusema kulingana na jibu la NTV ama Nation Media Group kwa waziri huyu wa mambo ya biashara Moses Kuria? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami.